Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surati Al-Muzammil ikiwa ni leo ya pili, bado tumo katika nini? Katika utangulizi wa sura hii, Surat Al-Muzammil, ambayo tulisema jana ni katika sura za mwanzo nne zilizoteremka baada ya Iqra, ya ayuha al-Muzammil, ya ayuha al-Mudaththir na Nun wal qalam ma yasturun. Kwa hivyo imeshuka sura hii tokea mwanzo wa wahi, mwanzo wa kuteremka wahi, mwanzo wa risala hii, mwanzo wa da'wa. Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyoelezea jana, kwa nini sababu ya kuitwa ya ayuha al-Muzammil na kadhalika ya ayuha al-Mudaththir, ewe uliolala uliojifunika kwa maguo mazito, sio wakati wa kulala sasa. Sasa wakati wa kazi inaanza. Umesha sign contract na Mola wako, uko tayari kufanya kazi? Haya, jitayarishe. Qum kwanza hapa, qum hii inuka, bimaana kwamba nini? Kulala basi, mchezo na kutembea na kulala na kupoteza time weka pembeni. Sasa hivi kazi inaanza, ndio maana yake kum. Na hii kum ukizichukua zote mbili, ya ayuha muzammil wa ya ayuha mudaththir, qum faandhir, inuka uonye watu, mwanzi tablighi, mwanzi da'wa. Na hapa qum, qum ya hapa sio kwanza dawa waonye, la, kwanza jitayarishe, upanie, uvalie kwa ajili ya kusimama na hii kazi kubwa unataka uifanye. Ikiwa wanasema muzammil imetangulia kabla almudaththir, aqwal, basi pia hata matangulizi yake kwanza, kabla sijakuambia katika mudaththir, ya ayuha almudaththir qum faandhir, inuka sasa waonye watu, anza kazi yako, wahi unaanza kushuka sasa. Kazi yangu nakupa ya Muhammad miaka 23 uiendeleze mpaka mimi mwenyewe nikwambie sasa, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo mshatimiza dini yenu. Kwa hivyo kum faandhir, la, jitayarishe. Unapotaka kwenda kazini, si unajitayarisha, unakoga, unavaa nguo zako nzuri, unajitazama kwenye kioo, unavaa kila kitu, alafu tena kisha huyu unatoka kuelekea kazini. Sasa haya matayarisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofahamishwa na Mola wake ni kwamba qum, basi qum nini? Kwanza qum laila illa qalila, simama usiku, usali usiku, inuka usiku, jitayarishe kwa ajili ya hiyo kum faandhir, baadaye tukofuatia. Utopopania na kujitayarisha kwa silaha zako unazohitajia katika kazi ya dawa. Moja katika silaha kubwa, kumi laila illa qalila, katika silaha kubwa inuka usiku usali, kwa sababu anasema qiyamu llail ni khairu dawa, ni dawa nzuri sana, wa khairu ghidha liruh, ni chakula kizuri kwa roho. Qiyamu llail inakupa nini? Shuhna kahrabaia, shuhna imania, unajaza, unasheheni, unatia chaji uzuri imani yako katika moyo wako, unakuwa hakuna kitu chenye kukushinda. Hii qiyamu llail pamoja na ratil Qur'an tartila, na uisome Qur'ani ipasavyo vilivyo, uifahamu maana yake, ujue unakusudia kwamba unazungumza maneno ya Allah, unasikiliza maneno ya Allah. Basi qiyamu llail hii, alarifina waliokuwa wakijua wanasema kwamba qiyamu llail min aljanna, qiyamu llail min aljanna, kutoka peponi. Kwa nini? Lianna halawatuhu tafuqu halawati dunya, utamu wake uzuri wake unapindukia halawa zote za kidunia. Imefika hadi mpaka yani salafu salih watu wako kisali, akisema wallahi laula qiyamu llail wala sitaki dunia wala sina haja nayo. Kinachofanya ni kubali kuishi katika dunia hii kwamba kuna wakati ikifika usiku ninavyojipinda nikakaa nikasali, nikamkabili Mola wangu, nikawa nazungumza na Mola wangu, namuomba mpaka chumvi ya jikoni naomba. Hii qiyamu llail hii ndio dabu salihina man qablakum, hii ndio njia aliyopita salihina kabla yenu. Hii qiyamu llail anasema mmoja, kabatu hii qiyamu llail imekaa na train moyo wangu miaka 20 mpaka moyo ukakaa sawa.
Halafu baadaye ndio nikaanza ajidu halawat qiyamul layl, naona raha za nini qiyamul layl miaka 20 mengine. Wakati huo kishapoteza miaka 40, hajapoteza basi kaitumia yani katika miaka 40 katika qiyamul layl ile hasa raha kuiona kuanza kuhisi ile raha yake anayesubiri kwa hamu usiku. Basi ilikuwa baada ya miaka nini, miaka 20 ndio kaona, na huku anasoma Qurani na huku hawa watu nakwambia, watu wamehifadhi Qurani kwa moyoni, fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua vyao ahli iman, wale wanasoma tu, sio kwamba hebu msome sura gani, ukishasoma sura ndogo mshamaliza, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, anaondoka. Ai, misali usiku usali. Ukisikia Mtume sala Abdullah ibn Mas'ud kenda kamwona anasali usiku, akajiingiza nyuma yake, akaanza kusali naye mpaka miguu inavimba. Anasali asema kupiga Bakara, asema labda atafikia baada ya aya 50, labda baada ya 100, labda mwisho wa sura anafungua sura nyingine, labda aya kadha. Hata akinama karukuu na kuomba na kumadhimisha Allah kuliko karibu na urefu ule. Hivi ndivyo sala Mtume sala sala. Yani hivi sala watu wakisali qiyamul layl, ile raha unaiona, wana yajidu halawat al-iman, yajiduna halawat al-iman fi qiyam al-layl, hii sala. Kwa hivyo anapomwambia Mwenyezi Mungu kwa kumfaridhishia mtume wake, qum llaila illa qalila, basi ndio ulale, nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila au zid alayhi, punguza chini ya nusu, zidisha juu ya nusu mpaka thuluthi mbili. Basi wakati unafanya haya, warattil alqur'ana tartila, naisome Qur'ani ipasavyo. Sasa kwa hivyo ukitizama hii Surat Al-Muzammil ni maneno na sura hasa ilikusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo, na utaona sababu al-Muzammil hujifunika, mwenye kujifunika nguo mtu muzammil, anayefunikwa mtu nguo muzammil. Lakini muzammil zamil wa ziml kwa kasra na fatha, bimaana nini? Uzito, himl wa athqal, uzito. Na uzito hata katika misafara, singamia moja wawili wangapi, huwa wangamia special kwa kubeba mzigo tu, mizigo yao ndio transport yao ya mizigo yao katika ngamia wengine wasiopandwa. Hawa basi wanabeba mizigo yao tu. Hawa wanaitwa zamul, naqat zamul. Zamul maana nini? Wabeba mzigo. Na hii sura yote mna himli, uzito juu uzito tu ndani yake. Sura nzito sana, neno la kuchaguliwa unapoambiwa, kwa sababu ndani yake utaona ni qaulan thaqila, nzito. Kuna qaulan karima, qaulan sadida, ziko pengine zipo, kila mmoja na pahala pake na mustalah kwa mujibu wa context kwa iliyozungumza. Lakini hapa madha kuna muzammil wa zaml wa zaml bimaana thiql, uzito wa himl, basi tunakubebesha himli nzito sana. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tukakutoa mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, ulikuwa karibu na nini kuvunja mgongo wako. Kazi kubwa kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa maneno yake yote qaulan thaqila, shaddu adhaban wabila, yani thaqila, yote maneno maana yanakupeleka kwenye uzito. Asli ya neno muzammil katika uzito na adhaban ankala, mapingu mazito kabisa yaliyofungwa, kuna salasila wa aghlalan wa salasila wa aghlala wa ankala, salasil minyororo, wa ankala pingu, wa aghlala pingu, na hapa pia ankala ladaina ankala wa jahima na moto, taam chakula kizito, dha ghussa chenye kukwama, adhaban wabila, maneno mazito mazito yamekuja, wabila bimaana thaqila na kathiban, hata mchanga, kasbani raml ni mrundi wa mchanga umefanya kama mlima mkubwa hivi, basi ile kathaban mahila, hata mchanga wenyewe unatajwa bimaana ni uzito. Ghussa, haya maneno yote yanaonyesha uzito, haya yote ndani yake mna uzito ndani yake, na ikazi tunakupa ya Muhammad ni nzito. Kwa hivyo jitayarishe, na ukitaka kujitayarisha hasa silaha unahitajia qiyamul layl. Ndio kwa maana na qiyamul layl akachagua time ya nini? Time yake iwe usiku kwa sababu mchana kamwambieni tulipoambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kazi hii lazima ujitayarishe usiku, usimame usiku, Kwa sababu ule utulivu unaopata usiku basi unaendana na moyo wako na yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Utulivu ule unafahamu zile aya unazisoma unazifahamu vizuri. Utulivu ule unahisi uko karibu na Mola wako. Kwa hivyo pale unakuwa katika hali nyingine, inna nashiata layli hiya ashaddu watan wa aqwam qila, na maneno yanayotulia kabisa katika moyo na kufahamika vizuri. Na kwa hivyo kwa sababu mchana naambiwa inna laka fi nahari sabhan tawila, wewe mchana wewe una shughuli nyingi, hata imetumika sabhan, tasbahu fi a'malika, unaogelea utakavyo katika kazi zako. Nenda katengeneze pesa, kafanye biashara kubwa kubwa, kakusanye mamilioni, fanye zote, go and mint money. Nenda katengeneze pesa. Kwa hivyo mchana una kazi nyingi, lakini ikifika usiku, wa min al-laili fatahajjad bihi, ingia katika tahajjud nafilatan laka, iwe nyongeza. Kwa hivyo utaona amri qumi laila wa min al-laili fatahajjad bihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fardhi, ni wajibu kutekeleza. Ama kwa masahaba wote walikuwa hajakalifishwa kama hivyo, lakini walikuwa wameona kwamba hakuna njia ya kuokoka ila kupitia qiyamul layl, basi wakaona yeye, haya maneno mazito mbona yanafahamishwa mtume wetu. Naambia nyenyewe tumieni akili yenu, mtazame imani zenu. Je, mnataka kufuata kama anavyofanya mtume wenu? Simwambia qudwa, uswatun hasana, kigezo chema kwenu nyinyi. Kwa hivyo fuateni. Na ndio maana ikaja ya mwisho, inna rabbaka ya'lam, Mola wako anajua annaka taqumu adna min thuluthai layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, pamoja na wale kundi waliokuwa pamoja na wewe. Anajua Mwenyezi Mungu na anajua kwamba kazi nzito, na miaka 10 kama nilivyosema, baina aya 20 ya mwisho na aya 19 za mwanzo hizi Makka, hii imeshuka Madina. Wengine wanasema la ila, hii pia imeshuka Makka pia, lakini ilikuwa nzito kwa kusema kwamba hii imeshuka Madina, kwa sababu ndani ya aya hii kwamba ni wa akharuna yujahiduna fi sabilillah, na jihad haijafardhishwa ila Madina. Kwa hivyo hapa tena tunakupeni hafifu, iqra ma tayassara min alquran, iqra ma tayassara minhu, na usali na utoe zaka, ufanye kila kitu sawa. Kwa hivyo utoe sadaka. Hapa utaona kwamba hii qiyamul layl hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoambiwa kwamba mchana una kazi nyingi, sabhan tawila, hajasema ashghalan, nenda sa'yan wa rakdhan, kukimbia mbio na kuhangaika na la, ametumika neno sabh kwa sababu sabha inaita maana kuogelea, na kuogelea unatembea katika bahari kubwa ya dunia hii kwa kutafuta riziki na kutafuta maslaha ya kimaisha. Wajaalna nahara maasha, tumejalia mchana kwa maisha. Lakini alioambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama qawlikum al-laila, tazama min al-laili fatahajjad bi, halafu tazama fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta min ad-da'wa, ukishamaliza kazi ya dawa kulingania watu, sasa hivi unarudi kwako jioni sana, magharibi, unataka kusali maghrib, isha. Fa idha faraghta fansab. An-nasb bi maana nini? Upanie kweli kweli. Yani kama unataka nini, kama unataka kutengeneza khema lako, lizamishe khema uzuri, likae pate kupumzika ndani. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, na kwa ajili ya Mola wako una hamu naye kwa kusali na kusogea kwake na kumsujudia, kwa uwe karibu na Mola wako. Fa idha faraghta fansab. Na hii dalili ya kuonesha kwamba namna gani qiyamul layl. Kwa hivyo tunapokuja katika masala ya kwamba hii sura hii tumesema kwamba nini, ni sura ambayo Muzammil ina munasaba wake na kwamba majini wamekuja wakamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuwalingania watu wao. Wamekuja majini wakasikiza Qurani, wakenda zao wakasema kwamba hii Qurani na sisi tuifuate, fa amanna bihi. Alafu kisha wakenda wakalingania watu wao, wakenda wakaambia, nimesikia Qurani, maneno Allah imeshuka, kitabu imeshuka baada ya kitabu cha Musa. Ya wakaambia, ya qaumuna, enyi kaumu yetu, ajibu dai Allah, mjibuni huyu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Qurani imeshuka, Quranan ajaba, wamesema jini, sami'na Quranan ajaba wa yahdi ila rushdi, na inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo na tuifuateni. Kwa hivyo wao Wakaifata. Kwa hivyo ikiwa Suratul Jinn imekuja kwa ajili ya nini? Kwamba majini wamesikiliza wakenda kuwalingania watu wao, da'watun liqaumihi. Lakini hapa hii sura da'watu Muhammad liqaumihi, huyu al-ins kwa binadamu. Kwa hivyo sura, tazama tanasub baina surati al-Jinn na surati Muzammil, nini nasaba, mnasaba baina yao, nini mambo ambayo yanalingana, kwamba huku da'wa ila Allah kwa watu wao kaumu yao majini, hapa da'wa ila Allah kwa watu wake al-ins, binadamu. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachaguliwa ili awe nini? Awe kuongoza watu. Katika sura al-Jinn hapa tuliposoma tumesema Qur'anan ajaba wa yahdi hidayah, ni ajabu na inaongoza katika uongofu. Hapa imeongezeka maana kwamba nini? Kwamba hii Qur'an nini? Wartil Qur'ana tartila, inataka kusomwa na kufahamika na kuabudiwa na kutumika, kuabudu kwa kutumia Qur'an, taqarruban ila Allah, kwa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Ukitazama katika surati al-Jinn, Surati al-Jinn imezungumza habari ya jini, lakini ilipokuja kuingia kuhusu masala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikaja zimekuja qul qul, sema ya Muhammad. Hizi zote hizi qul qul zimekuja ya Muhammad waambie, ya Muhammad sema sema. Lakini sura hii ya ayuhal muzammil hajaambiwa ya ayuhal rasul, ya Muhammad, ya ayuhal nabii, la, neno la dala la kuni lutf ndani yake wa nini kupata neno ambalo la upole, neno la utaratibu, neno la kufurahisha. Mara nyingi ukitumia neno kwa mujibu wa kitendo inatokea. Kuna sahaba moja akaambia Nauman, kulala wewe mlaji yakul. Kenda walipogombana Bibi Aisha kama Bibi Fatima na Mtume na Saidina Ali mumewe, Mtume sasa kenda akamkuta kwenye msikiti amelala kwenye mchanga, akamwambia kum ya Aba Turab. Akaona izi li kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa kunia hii kwamba baba mchanga, Aba Turab. Akawa mpaka anapenda aitwe Saidina Ali aitwe kwa Aba Turab. Kum ya Aba Turab, akajua kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam babake Bibi Fatma hajakasirika na mimi, kwa nini tumegombana na Bibi Fatma na mke wake, mkewe sio. Kwa hivyo ukitazama Ibn Muzammil hii imekuja na anaitwa ya Muhammad. Ya Muhammad, sasa wewe umeshakuwa mtume kuanzia kushuka Iqra, sasa hivi tunakupa kazi, tunakupa faili lako la wajibu wako wa kutekeleza, eh? Kwa hivyo utaona yale yote yanayofuatia katika sura hii, eh? Hakuna qul, anidaa mubasharatan, wito wa direct kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ukitazama aya utaona nini? Ya ayyuhal muzammil qum al-layla, simama, nisfu au zid alayhi, zidisha, alafu kisha inasema wadhkur isma, taje isma rabbika watabattal ilayhi tabtila wasbir ala ma yaquluna wadharni walmukadhibina. Naam, zote hizi ukitizama maana yake hata mwisho inakuja nini? Inna rabbaka ya'lam, hakika Mola wako anajua annaka taqumu adna. Kwa hivyo ukitazama zote mubasharatan, hamna qul hapa, baina ya Allah na kipenzi chake na mtume wake alimteua. Na sasa hivi katika uteuzi huu sasa hivi anamwafahamisha na majukumu na nini unahitajia silaha zako katika jukumu hili kubwa la kulingania watu miaka 23 na kusubiri. Silaha yako kubwa qiyamul layl, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Haya tutakuja kuelezea baadaye. Haya yote yanakuja kuonesha nini? Kwamba hii kazi aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kazi inahitajia matayarisho mengi. Haya ndio matayarisho yake. Na matayarisho haya unapokuwa anajitayarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, taban anakuwa kidogo kidogo anapata nguvu. Hebu tazama kama inapokuja anaambiwa subiri ala ma yaqulun, subiri, watakwambia mengi, subiri. Wahjurum hajran jamila, wapige pande kidogo kidogo kwa uwema, sio kwa nguvu, kwa mkali juu au kutukanana, huku na kidogo kidogo, yani unapokuja kama wajuru hajran jamila, najitenge nao kwa vizuri.
Isifike hadi kwa sababu hii mwanzo wa dawa. Wewe unataka kuwalingania watu alafu utakasirika nao utapiga pande. Jaribu kwa ujanja, kwa hila nini, jitenge kwa wale waliopindukia mipaka katika ushirikina wao na kukupiga vita. Pia tumia uslubu uliokuwa nzuri, hajrum, jitenge nao, lakini mtengo uliokuwa mwema, hajran jamila. Neno jamila hii imetumika, asbir sabran jamila, fasfah safha aljamil. Unapotaka kupatana na mtu upatane kwa wema. Hapa wahajuru, hata hii hajri kutengana na watu, kununiana na watu, sio mnuno wa kununia, yani mnuno lakini wa kusalimiana. Wahjurum hajran jamila, jamila. Hii sura ikiwa katika kule katika sura al-Jinn imetaja nini? Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahada, yeye ndo mwenye kujua ilmu ghaib, hamdhihirishi ila nani? Ila man irtadha min rasul, kwa yule aliridhika naye katika mitume. Basi hapa sura hii inaambia mimi nimeridhika naye kuwa ni mtume wangu. Sasa uwe mtume wa mwisho wa Muhammad, ya mudaththir qum, inuka sasa ufanye kazi. Kwa hivyo hapa na kule imesema nini? Kwamba hatu yadu ila tauhid katika sura al-Jinn, na kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kama ilivyokuja katika aya yadu, anasema nini katika aya sura al-Jinn? Wa anna qama Abdullah wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakuna alayhi riba la qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada, la ushriku bihi ahada, simshirikishi. Hapa anaambiwa hapa sema la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila, umfanye yeye ndio nini, ndio mtegemewa wako unayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surat al-Jinn tofauti na sura hii kwamba ile ikiwa majini walikuwa wakilingania wenzao kwa uslubu yao na hima yao waliokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam Qurani inamwelekeza, hatuelezi namna gani majini wakilingania watu wao na wale mashetani na mabilisi na wale waliokataa kufuata, hamna mazungumzo mengi zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia atuambia katika surati kama tulivyosoma leo surati Sajda, waliposema kwamba walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, utaona namna gani waliposimama mbele ya Mola wao wanainamishwa vichwa vyao, rabbana absarna wa sami'na, sasa hivi tumeona na tushasikia, ala farji'na na'mal salihan inna muqinun, sasa hivi mshakuwa na yakini, turejeshe duniani tukafanye mema. Walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, Mwenyezi Mungu anasema leo tungelitaka tungelimpa kila mtu uongofu wake, walakin haqqa alqawlu minni, imethibiti imekwisha kuwa kauli imeshakatwa minni, kutoka kwangu, la amla anna jahannam, kuwa nini, nitaijaza jahannam min aljinnati wannasi ajma'in, kutokana na majini na watu kwa jumla wote. Kwa hivyo hii dalili kubwa kwamba majini na binadamu watakuwa motoni pamoja. Wamepewa idrak kuweza kufahamu na wamepewa kulinganiwa na majini wenzao. Mwenyezi Mungu amewakamilishia. Qur'ani inatueleza zaidi ins kidogo kidogo akitupia kuhusu majini. Alimu jini si juu yetu sisi kujua na sisi juu yetu sisi kufuata mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Mola wake katika Qur'ani hii na katika hadithi zake, risalatu Rabbi kama alivyosema. Kwa hivyo tufate jini, tunajua na wao sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutakushughulikieni nyinyi nyote thaqalan. Athaqalaini huwa aljini wal ins, binadamu na majini. Kwa hivyo hapa tutizame lile linalotuhusu sisi tukiwa ni insi na ujumbe aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutuongoza. Kama tulivyosema, kuna hii sura hii, unajua daima katika sura fulani kuna neno basi peke yake katika sura ile, na hii katika sura zote utaona jambo hili. Ukienda katika sura ya jini utakuta maneno fulani maalum ambayo yalitumika kule hajatumika sehemu nyinginezo. Kama mfano hapa katika sura Muzammil kuna maneno Muzammil hajatumika ila hapa, ghussa wa ta'aman dha ghussa imetumika hapa tu.
Ulinama, neema imetajwa, lakini naama alioneemeshwa kwa neema kubwa kwa nun fatha, nun shadda fatha, an-na'ma peke yake, hakuna pengine tutumika. Nashia yanshau inatumika, lakini nashia kule kuanza kwa nini? Kwa usiku. Nashia wataa ashad watan, hapa tabatta ilay tabtila. Haya tutaelezea tunapokuja kuzipitia hizi aya, maneno ambayo yametumika ankalan, kasiban, mahilan, wabilan, wildana shiba, shiba imetumika nini kwa maana vingine, lakini shiba ni hapa hapa tu. Munfatirun bih, haya maneno hii sigha ismi alfa'il munfatir bih. Kwa hivyo haya maneno ambayo yalitumika katika sura hii ni special kwa ajili ya sura hii, na tukila katika sura mara nyingi tumeeleza yale maneno ambayo yana specially made kwa ajili ya sura yake. Hapa sisi pia katika sura Al-Jinn tumeona baadhi ya maneno yaliyotumika, kama mfano qasitun katika sura Al-Jinn, taraiq, qidada imetumika katika sura Al-Jinn, maneno taharrau maan ghadaqa imetumika hapa na mengi mengineyo. Kwa hivyo kuna sura wewe ukisikia neno fulani tunajua hii sura yake, ili mtu anaposikiliza mfano katika sala imamu anasoma, ukasikia neno moja tu unajua hii sura fulani, eh? Ukisikia neno mathulat unajua hii sura Ra'd, eh? Kwa hivyo na hii sura Surat Muzammil maneno yake haya tunataja special kwa ajili ya sura hii. Kabla tujaanza Surat Muzammil na kuelezea aya, sura hii ni taklifa kwa masahaba pia bila kuambiwa. Hata ndio ikawa baadhi ya maulama wanasema kwamba hii sura ilikuwa ni fardhi kwa wote, mtume na masahaba. Wengine wakasema la, hii peke yake special kaitwa kwa jina Sahih Muzammil kwa jina qum al-laila, akaambiwa aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli wa Qur'an al-fajr, na Qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi. Kwa hivyo hii ilikuwa ni amri tahajjud, sala usiku, qiyamul layl kwa mtume special, na ni fardhi kwake, wajibu. Wengine wakasema, lakini kwa masahaba ilikuwa lazima, lakini wakawa wanaiga na wanafanya mpaka Mwenyezi Mungu akasupport, akaambia sasa hivi punguzeni, punguzeni. Baada ya miaka 10 kupita, kama ilivyosema rai ya baadhi ya mufassirin kwamba hii aya imeshuka ya mwisho, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Ilikuwa ni aya baada ya muda, baada ya tabu walivyoona wanapata, Mwenyezi Mungu akaambia sasa kilichokusudiwa katika miaka yote ile namna gani kutakarab ila Allah, na mmeijua sasa, na mmesali na mmetekeleza. Sasa hivi nakupeni takhfifu, someni ma tayassara min alquran, salini kidogo. Mwenyezi Mungu anajua kwamba wenyewe wengine wako masafarini, waakharuna nini yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, biashara wana safarini, wasayakunu minkum mardha, wengine wagonjwa, wengine watapigana fi sabilillah, watapigana. Halafu ndio kwa maana akasema nini, faqra'u ma tayassara minhu, someni Qur'ani ndani yake, minhu min alquran kidogo, na hata kusali mnaweza kupunguza, ama nusu ya usiku, thuluthi ya usiku, thuluthi mbili. Ile ilikuwa mwanzo kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake na masahaba wakafata, na Mwenyezi Mungu akasupport maneno yao kwamba nini wanini aliposema taifatan min alladhina ma'ak, naam, na pamoja na kundi lilokuwa pamoja na wewe wametekeleza. Sasa punguzeni, shughulikeni, kuna kazi kubwa sasa hivi. Mshahajiri mko Madina, kazi kubwa itakayokusubirini sasa kuweza kusimamisha dini, kuimarisha. Na ndio tunaona kwamba vita vyote vimetendeka baina ya kuhajiri mwaka wa pili mpaka mwaka wa 11, mwanzo wa 11 katika Rabiul Awwal, Mtume sasa anaondoka duniani, na huku kishatengeneza jeshi la Usama ibn Zaid kwenda kupigana na Warumi huko, mpaka dakika anaondoka duniani na jeshi liko nje linasubiri. La, hali ya Mtume si nzuri, anaumwa, tusubiri kwanza mpaka apone.
Jeshi limeshakusanyika nje kwa ajili ya kuondoka, lakini imepiga mahema yao, subirini kwanza, tutaondokaje? Na mpaka akafariki, wakamzika. Baadaye Abubakar Siddiq akamwambia Usama, endelea na kikosi chako, ndio wakapigana. Subhanallah, kazi ilikuwa pevu sana. Wabihadha naktafi inshallah, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.